I, Japhet Koome Nchebere, having been appointed the Inspector General of Police.
Akizindua ajenda yake anapochukua usukani kama Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome, anatoa onyo kali kwa maafisa wa polisi walaghai kutokana na kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama katika maeneo mbalimbali nchini. Mkaguzi mpya wa polisi Japhet Koome sasa anawataka wahalifu kutafuta njia zingine za shughuli za kujiongezea kipato.
Mkora ambaye anafikiria atatembea na kisu huko nje, anadunga mwananchi na kisu kwa kisu. Mkora ako na bunduki, utafanya mwananchi mtukufu aumie. That will not happen.
Inspekta Jenerali alielezea zaidi hatua za kukabiliana na ukosefu wa usalama ambao umekumba eneo la kaskazini.
Strategy now is to target the loans. We are calling them livestock loans, and we shall engage Parliament so that such people, they are dealt with for committing a terrorist act.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuapishwa kwa Koome kuwa Inspekta Jenerali wa nne wa polisi ya kitaifa, mwenyekiti wa tume ya polisi aliapa kusimamia ustawi wa wanachama huku akiwataka askari wanaoendelea na masomo ya elimu ya juu kuwa na subra wakati wanapotaka kupandishwa vyeo.
Police officer, Honorable Chief Justice, they serve the people. They have only the commission to look after their welfare. They have the only commission to spend a night and day thinking how they are better because they have given it all to the mwananchi. And we want to work together to make sure that the issues officers have raised, and there are issues that have been there, and we need to ensure that they are brought to a conclusion.
Jaji Mkuu Martha Koome pia alitoa wito kwa Wakenya akiwataka kuheshimu huduma ya polisi.
And this is critical conversation as we work towards synergizing and strengthening collaboration to better serve our people. And we thank you for availing time for this conversation and for the future engagement, because we want to see how that vision that we have been sharing with the Kenyans.
Koome anachukua wadhifa wa uongozi katika huduma ya kitaifa ya polisi kutoka kwa Noor Gabow ambaye amekuwa kaimu baada ya kujiuzulu kwake Hilary Mutyambai.